Bwana Shoka Salim ni daktari dhamana wa hospitali ya Micheweni. Kwa siku hii ya leo pamoja na kesho tuna zoezi hili la matibabu ya koo, pua na masikio ambayo linahusisha madaktari bingwa kutoka Mnazi Mmoja kwa kushirikiana na daktari wazalendo wa kwetu. Kwa mara hii imekuwa ni faraja ya pekee kwa sababu kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais ametujengea jengo kubwa ambapo kama tunaliona, na sasa hivi juhudi au matunda ya jengo hili yanaonekana. Kabla ya hapo madaktari hawa pamoja na wengine walikuwa wanakuja, lakini katika jengo letu la zamani nafasi ilikuwa ndogo. Lakini kwa leo hii, ndugu mwandishi, kama unavyoona operation hizi zinaendelea katika vyumba viwili tofauti na kwa ufanisi mkubwa, na tunatarajia kwamba wale wote ambao kwamba wamepangwa kupatiwa huduma hii basi ni kama vile daktari alivyosema kwamba itategemea na uwezo wao wenyewe, lakini tunaweza tukafanya idadi kubwa, maana hadi sasa hivi umekuja, tumeanza operation kwa kuchelewa kidogo, tumeanza saa 4:30, lakini mpaka muda huu tumeshafanya operation 20. Kwa hiyo ni ufanisi mkubwa. Siku za nyuma ilikuwa siku nzima tunafanya operation 20 kutokana na ufinyu wa eneo, lakini ina maana mwisho wa siku inawezekana mpaka tukifika jioni saa 10, ambapo pengine kwa leo itakuwa tumemaliza, tunaweza tukafanya wagonjwa 30 na mpaka sasa tuna list ya wagonjwa 40. Kwa maana hiyo tunaona kwamba ufanisi umeongezeka na ule usalama pia umekuwa mkubwa, kwa sababu katika jengo hili kumekuwa na vifaa vya kipekee ambavyo zamani ilikuwa hatuna. Kwa hiyo ni shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais aone hivi kwamba sisi watendaji wake tunamuunga mkono kwa vitendo kwa kuwapatia wananchi huduma zile ambazo walizihitaji kuzipata katika muda huu ambao kwamba yeye kajitolea kutupatia majengo yaliyo bora na kazi zinaendelea.
Ni daktari bingwa wa pua, koo na masikio. Tumekuwa tukifanya kambi hizi katika hospitali ya Micheweni, ni na zaidi ya kambi tatu nne pengine tushafanya. Kwa hiyo hii si mara ya kwanza. Nafikiri last time tulipokuja tulikuwa katika jengo letu lile kule, lakini kwa sasa alhamdulillah tunaishukuru serikali yetu na Mheshimiwa Rais particularly kwa kutuwezesha kupata majengo mapya, na tumeona ubora wa majengo alhamdulillah, na mambo yanaenda vizuri mpaka sasa hivi.
Na labda ni kipi hasa kimewavutia, kama kuuliza, kipi hapa kimekuja mkaja kufanya shughuli hizi katika hospitali hii ya Micheweni?
Hakuna kitu specific, acha niseme hakuna kitu specific kilichotuvutia hasa tukaja kwenye hospitali ya Micheweni. Sisi tunaangalia need, mahitaji. Sawa, tumekuwa tukifanya kambi katika hospitali za Pemba zote almost kubwa, Chake Chake tunafanya, Mkoani tunafanya na Micheweni tunafanya. Kwa hiyo kama kuna kivutio maalumu hicho hatujakiona, lakini nasema tena kwa sababu hapa sasa hivi ndio mara ya kwanza alhamdulillah kupata jengo jipya kama hili zuri. Kwa hiyo ndo first time kwetu sisi kufanya kazi katika hospitali kama hii ambayo yenye hadhi ya aina yake. Naweza nikasema.
Na labda mwitikio wa wananchi ukoje pindi mnapofika katika maeneo haya?
Mara zote tunapokuja kufanya kambi sisi wagonjwa tunakuwa wapo tunawaacha sisi. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, manake whatever wagonjwa wanaposikia kuna kambi basi wanakuwa wanakuja wa kutosha, na sisi tunafanya kwa mujibu wa uwezo wetu kwa pale tunapoweza tukafanya kwa kipindi kile. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri.
Kwa jina naitwa Mariam Masudi Boko, natokea wilaya ya Wete na nimekuja huku kwa ajili ya matibabu, ila nashukuru nimefanikiwa vizuri na mtoto wangu nashukuru anaendelea vizuri, ila na siko peke yangu, tushawahi kuhangaika sana, ila tunamuomba Mheshimiwa Rais hizi huduma ziendelee kuwepo, kwa sababu wengine tulikuwa tunahangaika sana, tushafika sehemu mbalimbali lakini hatujafanikiwa, ila nashukuru huduma hii tulipoisikia iko huku, alhamdulillah tumefanikiwa, na tunaomba ziendelee kuwepo kwa sababu si peke yetu wenye matatizo haya, tuko na wenzetu ambao kwa wengine bado hawajafanikiwa, lakini tunaomba izidi kuendelea huduma hii na wenzetu wafanikiwe vizuri.
Mtoto wako amepata huduma gani?
Mtoto wangu amepata huduma ya operation kwa koo na pua.
Kwa anaendelea vizuri.
Alhamdulillah mpaka sasa hivi nashukuru.